Amefanya kazi nzuri, amepanda stage akafanya vya kwake, watu wakafurahia.
Yes.
Brother, ni aje?
Poa poa. Uko poa.
Una feel vipi kwanza siku ya leo?
Ah, nina furaha sana.
Okay.
Yeah.
Ni kitu kipi ambacho kinakufurahisha kuhusu siku ya leo zaidi?
The album is successful and I'm happy that my brother have made it.
Okay.
Yeah.
Alafu pia tumeona umemuintroduce kwa stage.
Yeah.
Wewe unafikiria ni kwa sababu gani ulichaguliwa au wewe mwenyewe uliamua kabisa kuhakikisha kwamba unamkaribisha stage rasmi kabisa Jakadala?
Si kuchaguliwa bali oh, kuna ile mziki tumefanya naye.
Okay.
Yeah, so tulidecide ni hiyo tunaingia naye.
Okay.
Yeah.
So far unaweza ukazungumziaje support ambayo wewe unapata kutoka kwa mashabiki, kitu ambacho bado inakuweka juu, inakuweka on top kila siku?
Oh, nawashukuru tu.
Okay.
Wazidi kutusupport.
Okay.
Tuko hapa naye Kanonge, huyu anaitwa Kanonge, huyu anaitwa Elisha mtoto wa shule.
Very good, very good.
Okay. Alafu umekuwa ni mtu ambaye una support sana vijana ambao wanakuja kwa kupost kazi zao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni kwa sababu gani unafanya hivyo?
Umejua you never know, eh? Hata mimi ili nifike mahali nimefika leo, oh, kuna yule mtu aliniwezesha kufika.
Okay. Yeah. Okay. So far sasa hivi wewe ni mtu ambaye uko vizuri sana kwa game na kuna watu ambao wanatamani pia kuona record label na watu ambao wanatamani pia kuona unawashika mikono vijana wengine na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Una mipango kama hayo?
Kabisa kabisa, tena mipango kama hayo yameiva sana, yameivana.
Aha. Okay.
Tuko na Musical Masters.
Okay.
Yeah, I think later this year we will launch it.
Okay. Okay.
Yeah, na tutakuwa tunaanzisha record label.
Okay.
Haitakuwa ina nini na Ohangla peke yake, bali itakuwa na nini ina nini genre mingi.
Okay. Okay.
Yeah, genre kadhaa.
Yeah. Okay.
Yeah, tutakuwa tunafanya genre kadhaa.
Na so far nadhani Kenya unafanya vizuri sana.
Yeah.
Umefikiria labda kutoka nje kwa ajili ya kuwatafuta wasanii wengine wa nje, kwa sababu kama right now najua kuna watu wengi ambao wanawaona vijana kutoka Tanzania ambao wanafanya vizuri, na of course waga wanasema ndo kama second home.
Yeah. Yeah.
Unanielewa eh?
Yeah.
Mtu akishatoboa Kenya anaona kama Wasafi fulani au Konde Gang fulani akina Harmonize na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwako wewe unataka kufanya kitu kipi labda nje ya nchi?
Oh, tunataka sana tena tuko na huo mpango wa kufanya kazi nje ya nchi.
Okay. Okay.
Yeah, iwe Tanzania, nchi jirani ama Congo.
Okay.
Yeah, tunataka sana cause mziki yetu ama ile mziki yenye nafanya inaendana sana sana na ile ya Kikongo.
Okay.
Yeah.
Ah, nice.
Yeah.
Prince, uko hapa na Kanonge na uko na Elisha hapa, labda tunatarajia ujio mpya hivi karibuni, kwa sababu huyu babake alikuwa legend sana.
Yeah.
I hope umemsikiza.
Yeah.
Mi pia nimekutana naye leo nikafurahi sana, unaona. So labda nyinyi watatu mnaweza ungana pamoja mpige project moja.
Actually, right now we are working on something with Elisha Toto.
Okay.
Yeah, na tuta include Kanonge pia akitaka.
Kitaka.
Mimi napenda tu bwana, si ati
Yeah. Yeah.
Anyways, kitu
nikitaka, natamani tu.
Eh.
kingine ambacho najua mashabiki wanatamani kujua ni kwamba Emma Jalamo ni miongoni mwa watu ambao wamekuinspire, na mimi nakumbuka vizuri umetokea kwenye videos zake kama dancer.
Eh. Yeah. Yeah.
Alafu sisi bana tulikuwa tunatarajia Emma Jalamo awe kama ni mtu wa kwanza hivi unaweza ukafanya naye kazi na vitu kama hivyo, lakini mashabiki wanajiuliza kwamba mbona huo ukaribu hauonekani sana, yani amvibe, hakuna zile mapicha na nini. Kwa watu siku zote wanatengeneza ile idea kwamba mbona kama hawako vizuri.
Mbona la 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 la.
Labda wewe unaweza ukatuambia.
Mbona mambo kama haya yanatokea?
Mashabiki tu kawaida mambo yao.
Hapana, hapana.
Aha.
Umesikia mambo kama haya hujipanga yenyewe.
Okay. Yeah.
Yeah. Nadhani tutafanya kazi lakini hatuna tofauti yoyote.
Aha. Ah.
Yeah.
Kwa muziki wako, okay.
Labda ushaitamani kufanya kazi na baba mwenyewe sasa, sababu ni babako
Tutafanya kazi, God willing, tutafanya kazi.
I say.
Yeah, tutafanya kazi.
Ile naweza sema hapo, unajua yule ni kama babake.
Aha.
Kweli.
Yeah.
Na baba yako huwezi ita tu, baba njoo tufanye collab.
Inabidi ya take time.
Lazima uende utaratibu hadi siku baba atasema, ah, natamani kijana wewe ukuje
Inafaa baba ndiye aite mtoto.
Okay.
tufanye hii.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Indasa.
Labda Prince, baba shai kutafuta akakwambia, kijana, naona umegrow sana.
Tuko na ile ukaribu cause we are related,
Okay.
Yeah.
eh? So tuko na ile ukaribu wa kinyumbani, wa kikazi pia, lakini tutafanya kazi.
Juzi tumekuona kwenye video fulani ukiwa na Wuod Fibi Pale mahali anajenga inaitwa the Academy kwake, Art Center,
Yeah. Art Center, Art Center kule kwao.
Yeah.
Barikiwa Art Center yani.
Yeah.
Labda mchango wako mkubwa umetoa nini huko, labda
Ah, siwezi danganya, sijatoa chochote, lakini natarajia nitatoa kitu.
utatoa kitu,
Yeah.
Okay.
labda tukiwa na
Mjengo ndio umeanza na kabla ishe tutakuwa tumefanya
unaonaje tukiwa na art center nyumbani, kitu kama ile itasaidiaje music yetu?
hiyo. Kwanza itasaidia pakubwa wale vijana wetu wenye wanatoka kule kule mashambani, watakuwa wanapata ile uwezo wa kunurture talent yao ya kwa njia ya urahisi sana. Yeah.
Okay. Okay, kuna kitu chochote ambacho unapanga? Kwa sababu najua kuna watu ambao wana moral sana, wana njaa sana ya kuona kitu chako.
Okay. Next month, sisi kama Malaika Musicals will be flying abroad to the US.
Okay. Okay.
And then tukirudi tutakuwa na album launch.
Noma.
Yeah.
Noma. Hivi wewe
Labda album inaitwaje?
I cannot reveal it right now.
ni mapema sana.
Ni mapema sana, lakini hiyo album ni kubwa sana.
Ah, okay. Next month.
Yeah.
Okay, nice.
Kuna collab ndani
Of course. Of course there is.
nje ama ndani ya Kenya?
I cannot reveal right now.
Okay, tukimalizia, sasa hivi tunaweza tukasema umetoboa kimziki mzee, numbers don't lie, eh?
Yeah. Yeah.
Umefanya vitu vikubwa sana.
Asante, asante.
Ni kitu kipi ambacho unatamani sana tena kufanya lakini labda unashindwa? Yaani ungetamani sana kuifanya lakini bado inakusumbua kidogo kwenye game.
Siwezi sema ni kushindwa, but I believe in myself and nadhani ni muda tu najipa.
Okay.
Yeah. Umejua, we are eager to do international collabos.
Yeah.
Yeah.
Mpaka leo hii umefika hapa na naamini aha.
International collabos. That's what I'm fighting for and that's my aim.
Okay. Ah.
Yeah, international collabos. But siwezi sema nimeshindwa.
Okay.
Because ukisema umeshindwa ni kama you are giving up.
You are giving up exactly.
Yeah. I think I'm just giving myself time.
Aha.
Yeah, to do that.
Prince, nadhani kukaa kwenye headlines ni ngumu sana bro.
Yeah.
Kutoa hits na nini, watu wana vibe kwa stage namna ambavyo wewe mwenyewe unaona na vitu kama hivyo. Leo hii ikitokea bwana unaacha mziki, ni kina nani unaweza ukawataja kama watu ambao walichangia wewe kabisa kuhakikisha kwamba unafikia level ambayo umefika leo hii hapa?
Mashabiki.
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 Okay. Nice.
Mbele nyuma mashabiki.
Mashabiki.
Eh.
Hakuna hata mtu yeyote ambaye labda tofauti na mashabiki labda.
Ili uinuke ni mashabiki.
Mashabiki. Okay, nice.
So mashabiki mi nawaheshimu sana na mzidi kutusupport.
Okay. Okay.
Yeah. You know, Luo music is really growing.
Aha.
Yeah. And music is only language that have got no boundaries.
Okay.
Yeah.
I think kutokana na mashabiki uliambiwa bwana, toa videos nyingi sana, usikae na audios
20
And we are really working on that.
namna ambavyo hii uliona inakusaidiaje? Kwa sababu kitambo mlikuwa mmezoea ni audio tu zinaenda na nini. Ni kitu kipi ambacho kilifanya ukaona videos pia zina umuhimu?
Okay. Videos, umuhimu wa videos zinafanya msanii anajulikana and then inaweka msanii level ingine tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice.
Saizi ukiwa msanii umefanya video kali, video poa, ngoma ni kali, iko na content.
Okay.
Yeah. Hautakuwa level ile ulikuwa, lazima upande level kidogo.
Okay. Nice.
Yeah.
Ngoma yako na Khaligraph lini?
Hiyo inatoka kwa hii album yake hii
album yake.
Okay.
ya Invisible Currency.
Okay.
Yeah, inatoka kwa hii album.
Prince Indah, 2019 uliweza kutoa album na hapa hapa ndo mahali ulifanya uzinduzi rasmi, na sasa hii umesema mashabiki ndio wamefanya umefika mahali huko.
Yeah.
The album ambayo unatoa mwaka 2020 kutakuwa na track ambayo itaongelea mashabiki, kwa sababu the previous one kulikuwa na track ambayo ilikuwa inaongelea mashabiki.
Yeah. Tena I guarantee you it's a hit. Yeah.
Nimeangalia performance yako na tumekuwa na fununu kwamba kuna new song utakuwa umeperform pale, na kwa watu wengi hawajaweza kuinotice, which means a new song labda utaweza kuitoa before usafiri ama after ukishasafiri.
Yeah, kuna ile song tuta release before tusafiri, probably on second.
Okay.
Yeah.
On second.
Lastly kutoka kwangu, najua mwaka 2020 tulikuwa na majonzi sana, tuweza kupoteza wasanii wawili, Lady Maureen pamoja na Benja Chija, tukapoteza tena Omondi Longlilo. 2022 the same, tumepoteza ndugu Ndogo Jarah. We kwako tunaona uliweza kutuma ujumbe zako za rambirambi. What can you say to the family na fans wanaangalia sasa hivi?
Oh, tuko na majonzi sana na tena nimesema pole kwa familia yake Ndogo Jarah na wale walioaga naye.
Kweli.
Yeah.
Yeah, haikuwagi raha kupoteza mtu mwenye uko karibu naye.
Yeah.
Yeah. So mi natuma tu risala zangu za rambirambi.
Okay.
Yeah. Na sisi kama wasanii tuko kwa kimoja. Yeah. Kwa kuhakikisha kwamba Ndogo Jarah atapewa ile send off ya heshima. Yeah.
Prince, nimeona Shiko Nyakisumu katika timu yako ya band.
Okay, nice.
Mbona Shiko Nyakisumu?
Because kazi yake ni nzuri.
Okay. Labda unaweza mshirikisha kwa track moja.
Yeah, of course.
Of course.
Yeah.
Shukran sana bro.
Nice. Maneno yako aha.
Labda tukuache uende, labda ujumbe kwa Musa Jakadala.
I wish him all the best.
Yeah.
He's like a brother to me. Yeah.
Au sio?
Na kwa mashabiki.
I just wanna wish him all the best.
Aha.
Nyinyi mashabiki muendelee kutusupport sisi kama wasanii.
Yeah.
Yeah, we really rely on you. Yeah, we won't disappoint you.
Okay.
Yeah.
Thanks, thanks.
Naomba Prince Indah, naomba kolabo Elisha Toto Kanonge ifanyike.
Yeah, itakuwa
Baba.
Amazing sana, shukran.
collabo iko and we are really working on something serious. Yeah.
Au sio? Shukran sana bro.
Thanks, thanks.
Asante sana.
Sawa.
Karibu.
Haya.